Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady,
Yep, Mama Tifa.
Mama Tifa. E bwana, nanili jana tuliweza kuwapatia wana Together video ya picha
Yeah. Okay.
za TBT. Ilikuwa ni TBT au sio?
Yeah. Yeah, jana sure.
Picha za mahaba ya Zari pamoja na Diamond enzi hizo wakiwa wote.
Kiwa wote. Sawa.
Baada ya kuposti bwana ile video akasema tunataka video ya Tanasha.
Okay.
Picha zote za Tanasha za TBT nikawapatia.
Okay. Sawa sawa.
Wakasema tunataka na za Hamisa.
Sasa hapo maana yake hapo inakuwa ni changamoto sana.
Nikagundua kumbe hapa kuna timu hapa.
Sasa unajikuta hapo alikuwa anataka, yani alisema hivi tunataka na za Hamisa, alikuwa ni timu Zari. Alikuwa ni timu Zari kwa sababu anajua kwamba picha za Hamisa na Diamond hazipo. Kwa maana yake tunatumia kama fimbo kumponda Hamisa Mobetto.
Mimi sema nilijiuliza sijui niwapatie zile za nani, za nani ile.
Zaje? Video zile.
Kuna picha zile ambazo walipigaga kipindi kile wanaimba ule wimbo wao.
Okay, wa Salome.
Salome. Unajua kuna zile picha za mavazi vazi nini na nini.
Hizo hizo tu yani.
Basi.
Sasa hapo si ingekuwa sio sasa ndugu yangu unangoja watendea haki. Wanachotaka yeye ni mahaba kama ulivyo posti za kina Zari wakiwa na Diamond, mara wanajichuma wanafanyeje na hivyo na Tanasha hivyo hivyo. Hamisa yeye alikuwa ni timu Zari kwamba tunatumia fimbo hii, Hamisa yeye hana picha za Mondi.
Kwa hiyo hivyo akagundua wewe ni timu.
Kwa hiyo inabidi tutumie kama fimbo kumnanga, kumcheka.
Sio vizuri bwana.
Yeah, of course unajua Hamisa yeye kidogo hakuwa rasmi. Yaani hakuwa rasmi kama ilivyokuwa Zari na Tanasha Donna Oketch.
Kweli.
Ndio maana hizo picha hazionekani. Lakini mimi naamini kama naye angekuwa ni rasmi kabisa, yani yupo ndani amechukuliwa moja kwa moja kama ilivyokuwa kina Zari, kina Tanasha, picha zingekuwa tena nyingi sana.
Kweli.
Nyingi mno.
Kwa msimpige fimbo bwana.
Na yeye anaendelea tu maisha yake, hata muongee acha waseme.
Na unaweza kukuta labda alikuwa anapiga picha lakini Diamond anazifuta.
Au kwamba sitaki.
Acha, ujui na mke.
Sasa hapo zikishaonekana itakuwaje sasa?
Kwa Zari.
Inakuwa sio poa, hebu acha bana mambo, hebu acha kabisa. Kwa hiyo akawa anajificha ficha.
Unaona. Sasa Zari bwana ameweza kuposti hapa picha kama tatu. Picha kwanza ameanza kwa kuposti picha kama 8 ambazo zilikuwa zinamuonesha yuko kwenye birthday ya rafiki yake.
Yep.
Tuweza kuwaletea nadhani video kabisa.
Ya kipindi kile.
Watu wakatazama jinsi ambavyo Zari alikuwa anamwaga madolari, au sio?
Ya
Ya boss leo tunapoitwa sehemu bwana, unatakiwa ufike utetee jina lako.
uonyeshe uhalisia kwamba wa jina lako.
Uoneshe uhalisia wako. Naona bwana kuna picha hapa nyingine amemkalia bwana, amemkalia mpenzi wake bwana juu bwana.
Dark Stallion.
Mapenzi ni mbashara.
Hapo naona wanaendana sana. Mbona akiwa na Dark Stallion unaona sasa kama vile ni Zari ni mkubwa hivyo anaendana hadi kimwili, lakini siku ile na picha ambayo iko na Mondi, kaza ikaonekana tena kaendana na Mondi. Kanabadilika kulingana na mazingira.
Labda wewe ndo unakabadilisha kutokana na mazingira.
Kwamba leo hapa namuona kabisa anaendana na Mondi, kesho namuona anaendana na Dark Stallion.
Sasa baada ya kuposti hizo picha akaja tena akaposti picha nyingine tena kama 5 hivi na kusema kwamba looking good no cap. Alafu kuna picha hapo 5 ambazo zinamuonyesha akiwa peke yake. Unajua tena boss lady akienda sehemu yoyote lazima picha ziwepo za kutosha.
Na Zari anapenda picha. Unajua kuna mtu anapenda picha na mtu na wengine hawapendi picha.
Yeah, of course.
Sasa Zari picha anapenda sana, anapenda kupiga picha.
Baada ya kuposti hivyo akaja tena akaposti picha tena nyingine ikiwa moja, alafu akasema Ijumaa Karim. Hii ni picha ambayo alipiga kipindi kile kuna Diamond, eh?
Alikuwa na Mondi yasho.
Baada ya kusema hivyo hapa akaja akasema Mama Tifa, tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba beautiful as always. Kwa sababu kwamba on Tara speed so beautiful, banange. Zari Boss akaja akamwambia kwamba haha, teli kuzikiza.
Teli kuzikiza, kuzikiza.
Teli kuzikiza. Teli kuzikiza maana yake ni kwamba mimi niko fresh. Baada ya pale hapa akasema kwamba Bakulina. Sasa kwamba same Mrs. Boss Lady. Sasa kwamba team notification. Kuna sasa kwamba Ontwala. Wewe sasa kwamba hebu mjibu yule Mange Kimambi kuhusu read bag visas fake. Anasema usikae kimya bwana, mashabiki zako utatukosea.
Amesema kwamba Ijumaa karimu na kwako pia wifi yetu Mama T, tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba Ijumaa mubaraka Mama T. Kwa sababu kwamba you look so pretty. Kwa sababu kwamba watu wengine wanazeka vibaya.
Kina nani tena?
Akamtagi pale Zari Boss Lady.
Huyo anajitafutia matatizo jamani. Yaani huyo anajitafutia matatizo. Kwa hiyo hata kama anazeeka vibaya inakuhusu nini? Kwa nini unakuja kwenye page yangu comment? Kwa maana yake nyie tuaga mnamchokoza Zari the Boss Lady. Alafu akiwa wachamba mnaanza kusingizia anatuchamba Tanzania wote. Kumbe ni wewe ulienda kupeka uchonganishi huko.
Mwingine anasema kwamba first comment, oh my god. Kwa sababu kwamba amependeza sana, umependeza sana Zari. I love you from Kenya. Kwa sababu kwamba bado tunaniuzi kutokuwa na Diamond Platnumz, hicho tu.
Mambo mengine fresh.
Mambo mengine fresh.
Lakini wewe kutokuwa na Diamond karibu Anakeleka sana, anapenda akiona akiwa wote.
ananiuzi sana.
Sasa ishashindikana, inabidi ukubali.
Comment za watu hapa ni nyingi. Umeongea sasa kwamba hata mimi pia ananiuzi sana. Kwa sababu kwamba Diamond hawezi kutulia na Zari Boss Lady, anaumizwa na Watanzania lakini hampi sapoti ya kukataza watu kumsumbua.
Okay, kwamba wanaomchamba Zari the Boss Lady lakini Diamond anakaushia tu kama vile haoni. Sasa fanyeje? Sasa awazuie Sasa atawazuiaje watu?
Hampi support ya watu kusumbua.
Utaenda kwenye simu ya mtu umzuie kwamba hii nakuzuia kucomment kwa Zari? Inakuwa ni issue. Kwa maana yake wataendelea tu.
Kwa sababu kwamba Diamond hawezi kutulia kwa sababu anapishana na Zari, yani hapendi kuona Zari anamshinda. Ametulia hata nadhani ni Diamond anawatuma watu kumtusi.
Ona sawa watu Kwamba Diamond anashindana na Zari ili Zari asije akamzidi kwa chochote, sawa.
Huyu ana maana gani huyu?
Kama si mafanikio, ndio maana anakuwa anatuma hadi watu wakamtusi Zari the Boss Lady.
Ndio nasema kwamba Diamond hawezi kutulia sababu anapishana na Zari, yani hapendi kuona Zari anamshinda. Ametulia hata nadhani ni Diamond okay, amemshinda ama ametulia hata nadhani Diamond ndo anawatuma watu wakamtusi. Kwa sasa kwamba wanafaana sana na Simba hawa watu. Sasa kwamba si kweli Diamond hawezi fanya huo upuuzi wa kuwa na huyo mtu.
Kuwa naye ni upuuzi.
Sasa kwamba akili yako yenyewe unaijua wewe. Diamond ameanza tuma watu wakamtusi Zari. Kaa usisahau huyo Diamond ndio pia utusiwa kwa kila peji za udaku. Think before you write.
Okay.
Kwamba Diamond mwenyewe ndo anayetusiwa kwenye peji nyingi za udaku.
Sawa.
Alafu huyo Diamond ndo anatoa tena eti pesa au anatuma watu wakamtusi Zari.
Hapo wapi na wapi?
Kitu ambacho Mwingine anasema kwamba not true my dear.
hakiwezekani.
Do you know how Diamond respect Zari Boss Lady? Hujui tu, hata treatment za baby mamas wake wote ni tofauti na Zari. All and all, Diamond hawezi fanya hivyo and I'm sure anatamani awakataze wanaomtusi, lakini ndo hivyo kwenye social media atafanyaje sasa? Ila Diamond knows kuwa akifanya kitu kinamuhusu, kwamba ukifanya, ila Diamond anajua kuwa akifanya kitu kinachomuhusu au kinachomuhusisha Zari Boss Lady kinasonga mbele kuunganisha na watoto. This is because Zari ana watoto wetu wengi tu. Anasema anawapenda hata wale haters wanafiki tu wanampenda chini chini. Anasema hiyo ndo kitu ambayo naijua kwa Diamond Platnumz.
Okay.
Kwa hapo hivyo anamaanisha nini huyu?
Huyo anamaanisha Diamond hawezi akafanya hicho kitu cha kumdharau. Kama huyo hapo alisema kwamba si Diamond anatuma watu wamtukane Zari, lakini anasema kwamba haiwezekani kwa sababu Diamond hata mabibi mama wake wote wale jinsi anavyowatreat Zari anatitiwa vizuri kuliko wale wakina Tanasha na Hamisa Mobetto.
Treatment Zari
Kwa maana yake anamheshimu.
Yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.